Yaani kuliko utengeneze chama chako. Unatanganywa ati kila mara unatii yes sir, Uhuru Kenyatta yes sir. Hii ilikuwa kitambo. Mbona hukuunda chama kama wanaume wengine? Mbona hukuunda chama kama hao chama ingine? Kila mtu amekuja kwa meza ako na chama. Wewe Matiang'i uko na chama? Hata Gachagua alikwambia tengeneza chama ukuje tuongee. Au kusikiza. Kalonzo ako na chama yake ameleta kwa meza. Ameleta kura ngapi? 1.8 million votes. Natembeya uko na chama chako ndio. Umeleta kura ngapi? Milioni 3. Matiang'i wewe uko na chama? Hakuna. What happened? Tulikwambia hii muda yote utengeneze chama, yani hauna chama. Na ungekuwa na chama ungeleta kura ngapi? 350. Sababu sio Wakisii wote wanapenda Matiang'i. So Gachagua unakuwa na kura ngapi hata kama hutasimama? Ninaleta milioni 4. Oha, very good, umejaribu. Hivyo hivyo hivyo. Hivyo hivyo hivyo. Sasa wewe unaenda kama flower girl, a flower girl. Ya kurusha tu. Matiang'i yani you become a flower girl. Ya kutumiwa tu. A flower girl. Mwana harusi akipita anakanyaga, wewe ndio unasongeza ile nguo. Flower girl. Yani Matiang'i wetu umekuwa flower girl namna hii. Na vile Wakikuyu walikuwa wamekupenda from the beginning. Sababu usikiangi, hauna advisors, mnatembea na vimtoto vidogo bila kukuadvise. Mwenye mnatembea na ange kuadvise, akwambie kuwa na chama chako, kuachana na hii chama. Sasa aibu gani unatuletea? Ati sisi kwa Kisii tumeolewa, tumeoleka huko Central, tumeoleka na Uhuru Kenyatta. Ati sasa sisi ni watu wa Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni, hatuna chama. Chama kubwa kama sisi, chama ya Omo Gusii hatuna chama mwanaume anaweza simama nayo. Ati lazima tuende tukope chama. Ati sisi kwa Kisii tuende tukope chama cha Wakikuyu ndio usimame nayo. Hiyo ni aibu gani Matiang'i unatuletea Kisii? What a shame. Mtu mkubwa. Mtu mkubwa. Sio ati sisi wote tunakukataa, hapana. Wangetengeneza siasa vizuri vizuri vizuri, watu wangesema hata hiyo Matiang'i wetu naye amecheza kama Matiang'i. Sasa there's nothing. Mtu hawezi acha mwingine huko atoroke ukuje kwa Matiang'i na there's nothing. Yaani Matiang'i mtu mkubwa. Uko na akili, unasema uko na akili ya kuona. Uwezi ukasimama na chama, ulete chama kutoka Kisii, usimame nayo. Unaenda unapewa, unakopa mkopo ya chama. Na ni chama imezaa. Ukiwa kijana unataka kuzaa, uoi mwanamke mzee, you go to a young woman mwenye atakusalia watoto wako nomo akili. Jubilee imezaa, imetumika, Ruto akaiacha, akaoa bibi nyingine anaitwa UDA, ndiye imemsalisia. KANU iliisha, Kibaki akatafuta chama chake, ikamsalia. Sasa hii chama yako unaenda huko, chama haina maana. Wewe unaipisha chama, unatuaipisha. Tunakaa kama watu hawana akili. Ati Mkisii hawezi kuwa na chama, unaenda na chama cha Jubilee, chama ambacho kimeisha, hakina rada, ati ndio unasimama unasikia Wakisii Matiang'i the 60. Lakini nyinyi Wakisii saa zingine mmeroa. Mtu ukiwa na akili timamu huwezi hata ukaongea. Wakati Matiang'i aliingia kwa Jubilee ndio mngesema Matiang'i hapa umetukosea heshima. Sasa amekataliwa. Matiang'i, si najua hii siasa yote. Matiang'i amekataliwa na hii muungano ya opposition. Wote wamemkataa, wanaona ni project ya Uhuru Kenyatta na ni project yetu ya Kenya Kwanza, na sisi hata akija hapa hana kura analeta, so hatuwezi kumchukua ati akuje tumpee kiti, ataleta nini? Nothing, zero. Possibility zero, nothing. Chameni, chameni, chameni. Wakisii for the first time. Ai, mumbe payuka payuka hapa nje, matusi matusi, wakati tuna advice nyinyi na sisi ni watu wazee. Mimi I think niko mkubwa miaka kuliko Matiang'i, ama tuko miaka moja hapo hapo, naweza kuwa niko mkubwa, niko na akili timamu. Mtu ukiadvise mtoto hapa tusichana, matusi matusi. Sasa kura matusi. Aibu gani Matiang'i ameletea jamii ya Omogusii? Kwani kuunda chama cha chama tu. Ungeenda na chama, kuna chama mingi Kisii.
Ungechukua chama moja ama ile UPA, ungechukua hiyo chama. Unatanganywa ati bosi yako Uhuru Kenyatta sababu alikupea kazi. Wewe akikwambia kitu ni yes sir. Yes sir namna gani? Ni kama saa hii sasa siasa imebadilika. Wale walikuwa wanategemea Baba Raila Amolo Odinga amekufa. Wakina Charango saa hii Embakasi Amini Lang'ata hawezi pata kitu, anaenda nyumbani, hana kitu. Ukitembea hata watu wa jua kali hawataki kusikia maneno ya Charango. Watu wengi ambao wamekulia baba, saa hii kusimama pahali ni ngumu sana, sababu baba ndio walikuwa Waluhya wanasimama wanasema baba amesema, Wakisii wanasema baba amesema. Alikuwa ameunite watu Nairobi hii pahali ingine kila pahali ati baba amesema. Sasa baba yuko, hata ndugu yake anaenda nyumbani, Wajaluo watamtupa nyumbani. Huyu Oburu ameseka, walete young people, hata Orengo. This the high time Wajaluo wanajichagulia viongozi bila interference. Siasa imechange. Tunaangalia mbele. Nilisema juzi, na ni kama rais anaonanga vitu yangu. Nilisema the other time rais akakuja akasema exactly. Ni kama 2022 nilikuwa naongea, watu wanaongea sababu walikuwa waoga cowards. Nikasema ukiangalia vizuri rais hana competitor mzuri ya kumshinda, na yeye akakuja akasema, akacopy exactly vile mimi nasema. Akasema papa ndiye alikuwa a very strong competitor, na ni kweli. Watu wote hao saa nyingine hata rais naye anaangalia Cosma anasema nini. Mimi ndio nilikuwa mbele 2022, vijana kama Faruku hawakukuweko, mnajua hivyo. Ni Cosmo kutoka Amerika nilikuwa nakoa. Wakina Aden Duale hao wakija, wakina Soipan Tuya, wakina Alice Wahome tukiwa DC, wakina huyu Murkomen, Kimani Ichung'wah, Ababu Namwamba, tukiwa DC, wakina yule deputy majority leader Owen Paya, tukiwa DC tukitengeneza serikali, kila mtu anasema you will speak on our behalf. Hawangeongea, wangefinywa, Uhuru angewafinya na Matiang'i. Sasa hii ndio sasa serikali nimewatengenezea, wanakoa. Unakuta sasa Faruku Kibeti amejitokeza sababu ako close na president, anakoa. Ni mimi, sababu ya mimi. Hao watu yote hawakuwa wanaongea. Mtu alikuwa anaongea 2022 si mimi Kassim Ochoi. Kila mtu Kenya mzima alikuwa anasema ila Mkisii wa Ng'amba amesema nini? Ila Mkisii wa Ng'amba amesema nini? Nimetengenezea rais njia, nimemtengenezea hiyo presidency, mimi ndio nimembea. Vimtoto kama aka kakelicho kanaitwa majority leader Cheruiyot, Aaron Cheruiyot kamejitokeza siku hizi, vimtoto vikienda pahali na helicopter vinatembea, vinabeba pesa na hawajui hii serikali ni Kassim Ochoi, the son of Kisii. Mimi ndio nimetengeneza hii serikali. Wote wanakula, wote wanakulia china yangu, kusema kweli. Wakalenjin wote nikienda wanasema ndio umesimama Nyamuti, umesimama na ndugu yetu. Ni mimi kila pahali, nilikuwa Luo Nyanza, Kisumu, watu wanasema wewe ni ndume. Nikiwa Pondo, mwanaume kamili Kassim Ochoi. Ni mimi, the brave man. Ndio mimi nasema Matiang'i, ongeenda. Matiang'i ningekuadvise vizuri, aongekuwa vizuri sana. Sababu masemeji walikuwa wanakutaka kukupea kura yote wa Kikuyu na Wakenya wengine, lakini wameharibu. Uhuru amekumalizia siasa. Ai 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 ai. Sababu ya kusema yes sir, yes sir. Yes sir, hata president mwenyewe hakusema yes sir. Aliambia Uhuru wacha nitafute kura yangu. Akatoka akaunda, akatoka Jubilee. Kwa nini president alitoka Jubilee? Na waliunda hiyo serikali nayo. Ruto alitoka Jubilee akakuwa na chama chake cha UDA, ndiye ameshinda UDA. Wewe unaingia chama, wengine walitoroka. Ai, akili kukua na wisdom ni kitu tofauti na masomo. Matiang'i wetu pole sana. Rudi maybe Central America ulikuwa, sidhani kama ni America ulikuwa, lakini Central America kwa wa Spanish, usukume kazi huko, maneno yako siasa imeisha. Gachagua Mbeche amemaliza siasa yako. Huyu Gachagua anaitwa Mbeche. Niliona akiita President Kitinchi na mimi nikamuita Mbeche. Gachagua Mbeche amemaliza siasa ya Matiang'i. Wakina Watermelon amemaliza siasa, sababu Watermelon anataka apewe hii ticket. Hawezi ruhusu Matiang'i ati akuje. Yeye anasema ako senior. So wamempanga, amepangwa. Ai Matiang'i wetu. Ai Matiang'i wetu. Yaani Matiang'i umeisha hivyo. Ai. Ai. Ai.